Nitaongea mambo matatu: boksi anipigana, break acha kupigana, stop acha kupigana. Na unaomba unisikilize na uzingatie sheria zangu. Kinyume chake naweza kukata pointi ama naweza kuvunja pambano. Natakia.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Ushindi wa KO kwa Karim Mandonga.
Naam.
Na yeye Magambo kwa watazamaji ni huyu aliyevaa gloves za rangi nyekundu, ndio ambaye alicheza pambano lililompa umaarufu mkubwa sana Karim Mandonga, ile knockout ambayo ilimfanya Karim anageuka na anasema vita ni vita mura.
Naam. Knockout ya round ya kwanza. Na
Misumali amekuwa ni bondia ambaye ana ups and down. Kuna siku unamtegemea atakwenda vizuri, huoni kile ambacho unakiona.
yes, yeah. Yes, na hii ni fursa ya yeye kuweza kuonesha umma wa Tanzania kwamba amerejea na ana deserve kupata nafasi kama hizi kwenye majukwaa makubwa kama haya. Hii ni fight ambayo inawakutanisha mabondia wawili ambao wote wawili Magambo moja kati ya ngumi yake kubwa ama hatari ni left hook yake, na Misumali pia ana left hook kali sana. So ni match up ya boxers wawili ambao wote wana left hook za hatari sana na wote ni punchers pia.
Naam, Ibra.
Na vile vile ukiangalia bwana Magambo kwamba ni bondia ambaye anafanya sana mazoezi, yuko vizuri sana. Yaani kwa siku nilimkuta anafanya mazoezi, lakini najua kabisa ni bondia mzuri kwa sababu anakimbia sana Kisarawe kule. Sio mchezo. Kwa hiyo na Misumali naye awe makini sana kwa bondia kwa Magambo. Kwa hiyo ngumi zitakuwa nzuri na Misumali naye vile ana punch, lakini wote kwa wote tutajua mwisho wa mchezo.
Na mwangalia Magambo, nilimwangalia ngumi yake ya kwanza dhidi ya Karim Mandonga.
Naam.
Nilikuwa najiuliza urefu wake, kwa nini atembei na jab sana? Amekuwa atembei na jab sana, na ngumi yake nimeiona kama inakuwa inatoka kwa uzito, yani kama slow motion unaiona.
Naam. Lakini na nguvu, yani inatoka slow, lakini ikiwa landed huwa inakuwa ni hatari kwa opponent zake wengi. Nimeangalia knockout zake nyingi zimekuwa ni matokeo ya left hook yake ambayo hiyo unasema iko slow, lakini inapokuwa landed inakuwa ni hatari sana. So tuone ni kitu gani ambacho pengine Misumali amekigundua kwa Magambo na kuweza kukifanyia kazi dhidi ya Magambo.
Misumali hapo inabidi kufanya counter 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 kwa sababu abidi kamata apige, kwa sababu Magambo ngumi yake akipiga anapiga afu anakuwa inakuwa slow kurudi, arudi haraka kwenye guard. Kwa hiyo Misumali akikuwa makini akipiga counter inakuwa vizuri kwake, anaweza kascore sana. Magambo ni mtu ambaye anapiga ngumi lakini yuko slow sana, mikono yake hairudi haraka kwenye guard.
Magambo anakuambia vita ni vita mura, hajaja Morogoro kutembea, amekuja kumpa umaarufu bondia mwingine. Anasukuma ngumi yake pale taratibu kabisa. Magambo ni huyo mwenye gloves za rangi nyekundu na gloves za rangi ya njano Juma Misumali. Na Aidan, tumezungumza hapa na Ibra tukasema kwamba tuna move Tanzania sasa hivi kwa sababu gloves zinazochezewa hapa zimetengenezwa na mbunifu kutoka Tanzania, na tunaona jinsi ambavyo ubora wake unaonekana kwa mabondia na usmart ambao huko hapa, hizi zimetoka Just Fit.
Naam. Naam. Naam, na nilizijaribu mchana kufanya sparring kidogo, ni gloves za quality ya hali ya juu sana kiukweli.
Haya, ndio maana Ibra hajakosea.
Ya, hiyo ni bidhaa kutoka Just Fit. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri sana na kila kitu kwamba kila kitu kipi yani. Kwa hiyo hapa mabondia hamna malalamiko kwamba si kidole kinaenka. Hapana.
Haya, na majoo nayo yanatengenezwa. Star. Raundi ya kwanza hiyo imekamilika, raundi ya mabondia. Raundi ya kwanza ni ya kwenu. Raundi ya pili ni makocha sasa wanakuja kukupa kile ambacho unatakiwa kwenda kukifanya. Wewe umeangalia ukiwa kwenye jicho la nje.
Ya.
Raundi hii ambayo unatakiwa kurudi,
Of course ilikuwa ni round ya kwanza na ilikuwa ni round ambayo tahadhari ilikuwa kubwa sana. Tuone baada ya round ya kwanza.
utanipa jibu kweli?
Naam, yes. Naam.
Haya. Shughuli ni ya moto kwa mtazamaji wa Azam TV ulioko nyumbani. Mo Green Vitasa Night Punch of Fire ndani ya uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na ngumi imerudi Morogoro. Hapa ndipo alipokuwa ametia kambi SMG baba. Ile moja imemshtua, imemchangamsha damu Misumali, na Magambo ameona hii. Hey, nyingine hiyo Magambo ameona, Misumali amekubali, kaonja punch hapo.
Ya, hapo kila mtu kaonja punch nishaona. Kwa hapo watacheza mchezo sasa kwa umakini. Washafungua kurasa.
Na
Na ndo hapo ndiko ambako Mike Tyson anasema ukipigwa ngumi moja tu ikatua ikakuumiza, basi ile plani yako yote na kila kitu unasahau.
Dula Mbaba anakuambia ngumi zinauma.
Yeah. Hatari.
Lakini kabisa Magambo anaingia vizuri, anaingia na score vizuri, na vile vile Misumali naye anazidi kumtafuta Magambo, na kinachompa tabu Misumali kwamba anaona Magambo anaweka gadi sana juu, kwa hiyo kidogo anashindwa hata anashindwa ambapo kuna nini kumchangamkia. Lakini ya yeye anatumia gadi ya macho.
Lakini Misumali yeye mikono naona ikai juu.
Lakini wote wanaenda vizuri kabisa kama unavyoona, kila mtu anatafuta mwenzie. Magambo gadi iko juu, Misumali anazidi kumsearch. Kwa hiyo hapo kazi inakuwa nzuri. Oh.
Hapana, kulikuwa naona kuna utelezi umetokea pale. Tumwangalie Bakari Champion, ameona. Ameona.
Na ilikuwa ni knockdown ambayo haikutokana na punch yoyote ile halali ambayo ilimpeleka Misumali chini kwenye canvas.
Haya. Naweza tukaendelea kuangalia ukaribu aliokuwa nao Bakari Champion. Misumali few seconds kabla hatuja kwenda katika bado Magambo anaingia, Misumali ameamua kuachia, lakini kinachonipa mimi wasiwasi ni uwazi ambao unakuwa katika sura ya Misumali na uharaka ambao haupo katika kuchezesha kichwa chake.
Ya, ingawa yes ni kweli amekuwa akitumia guard ya chini, low hand guard, lakini mpaka sasa bado Magambo hajafanikiwa kuweza kutumia hiyo faida ya opponent wake, muda mwingi kuwa exposed juu na kuweza kumcounter kwa either right ama huku yote ya kulia na kushoto.
Na inachobidi afanye Misumali kwamba Misumali NSC basi rudi nyuma, inabidi amchezee nyuma, akimchezea ndani Magambo kwa hiyo ndo yeye atascore kwa sababu yeye mfupi afu anachezea nyuma na kwa kidogo inampa tabu yeye. Kwa hiyo inampa advantage Magambo kwamba kunyosha mikono muda wote. Lakini Misumali inabidi sasa hivi asonge mbele atascore vizuri, lakini akienda nyuma hivi atapata tabu sana.
Na nimeona amejaribu, kuna wakati akafanikiwa, aliingia ndani.
Ya.
Yes, na faida ambayo Misumali yuko nayo ni kwamba Magambo hana jab ya kutisha hivi. Yaani ukiangalia jab yake haitishi. Kwa hiyo hakuna kikwazo ambacho kinaweza kinamzuia Misumali kuingia kwenye umbali wa karibu na kuchezea hapo, kwa sababu akiendelea kuchezea hivi mbali
Mikono ya Magambo. Apishe ngumi, apige, apishe, apige. Lakini anasema acheze mbali, anampa Magambo advantage kwamba anyoshe jabu yake imvute Misumali. Kwa hiyo akifanya hivyo Misumali anaweza kubadilisha matokeo.
Mbaruku Heli inaonekana kapania kweli kweli, amevaa suruali leo. Si kawaida ya Mbaruku Heli, kocha Magambo, kuvaa. Hii ndio ile ngumi ambayo mlizungumzia,
Ya, ilikuwa sio ngumi, aliteleza.
haikugusa kabisa.
Lakini naona kocha Mbaruku analalamika, alikuwa hajaona kama ni
Pambano hilo linaendelea, Misumali dhidi ya Magambo. Magambo amevaa gloves za rangi nyekundu moja kwa moja kupitia Azam TV. Angalia concentration ambayo ipo kwenye macho ya Misumali hivi sasa, na mkono nimeona imepanda.
ya, makini lazima uwepo. Na basi wote msifu anaokukimbiza usijifu na mbio.
Anachagua moja moja Magambo, anachagua, anamwangalia wapi alipo Misumali, na bado sijaona Misumali kama ameifanyia kazi ile weakness ambayo anayo Magambo kwa kuweza kuingia ndani ili asinyoshe mkono.
Bado naona mwalimu wake labda hajamuelekeza vizuri, lakini Misumali mchezo wake ndio kwa ni mmoja tu wa kupishana na namna hiyo. Hiyo ndio nzuri kwake.
yes, achezee kwenye range kama hiyo, mahali ambako anakuwa rahisi kuweza kumpata Magambo, lakini akiwa na keep distance kama hivi automatically inakuwa ni faida kwa Magambo ambayo yeye anakuwa hana kazi, anatumia hiyo reach advantage yake, anascore kwa jab kama hivi, anapiga kwa close, anatoka.
Yaani amfuate ya. Na naona Magambo mbili zimemshtua kwa sababu sasa anapiga jabu snap, kwa hiyo apigi jabu ndefu ile tena ya moja kwa moja.
No. Mikono inarudi kichwani.
Ya. Kwa Misumali akiendelea hivyo hivyo inakuwa vizuri.
Confidence inaonekana kwanza kulipa kwa Misumali, lakini Magambo kuna umakini na uona huko pale. Haya, safi sana.
Ya.
Kila mmoja anamchangamsha damu mwenzake, wote wakiwa wameamua kuvaa bukta nyekundu. Lakini
Ya, na vile vile Misumali ukiangalia Misumali ana left hook nzuri sana ambayo inaweza kumkuta Magambo kwa mengine, kwa hiyo na wote wanatumia wana left yake, left hook nzuri sana. Kuweka
kitu ambacho nilikuwa sijakiona muda mrefu nimekiona kakifanya Misumali sasa hivi. Body punch nilikuwa sijaona toka pambano, na nimeona kama Magambo
ya.
Yes, na ilikuwa ngumu kuona kwa sababu anachezea mbali.
kashtuka alipopata.
Yani body punch ni ngumi ambayo ili iwe effective lazima uwe close distance, umeingia ndani ndio unapiga body punch vizuri.
Ya. Ya.
Ukiwa mbali ni ngumu kwa body punch kuweza kuwa landed.
Ya. Na Misumali anatumia tekniki kwamba akipata ngumi moja anapiga mbili. Kwa hiyo akishapata bahati ya kupiga ngumi moja kwa kashaingia ndani lazima apige mbili. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri tena kwake.
Haya, muda huo ukizidi kusogea katika pambano hili ambalo linakutanisha mabondia wote wawili wakiongea, kila wakimuona Karim wanasema bwana, mimi nishampiga Karim, na Mandonga naye anawajibu anawaambia asanteni kwa umaarufu.
Naam, kuna kitu nimegundua kwa Misumali, amekuwa akitumia ile right hand lead, yani anatangulia na ngumi ya mkono wake wa nyuma.
Ya. Kapiga hapa kati nzuri.
Yes, ili kumfanya Magambo, ili kuondoa ile nafasi ya kuwa predictable.
Ya.
Ibra anasema ameiona uppercut nzuri sana ambayo Misumali kaamua kushika kabisa.
Kapiga nzuri. Misumali kaipiga ambayo imefanya wanyanyue watu wa Morogoro kidogo waanze kushangilia.
Naam, shughuli inaendelea. Kashajua uzuri wa mwenzake uko wapi. Magambo anamwangalia yuko wapi Misumali.
Anazidi kupotea, lakini anakubali kwenda katika kona Misumali. Magambo anazidi kumtafuta kwa usachi, lakini ambacho kinamsaidia mpaka hivi sasa Misumali ni kuto kukaa sehemu moja.
Na anatembea sababu anafahamu
Ya.
Hebu angalia hapo kile ambacho kwa kinakwenda kwa upande.
ilikuwa ni left nzuri ambayo overhand hiyo, lakini bahati mbaya ikamparaza ikutua. Imekuwa ni fight ambayo ukiangalia idadi ya power punches nyingi sana ambazo kila mmoja anarusha hazijawa zikifika kwa wingi wake. Nyingi zimekuwa zikiishia kwenye gari au zinaishia njiani kwa sababu na
Umeona hiyo? Rudia tena. Umeiona hiyo kitu hiyo?
Seconds out of the ring.
Yaani yuko lazima apigwe yeye.
Seconds out ya nne.
Shughuli hiyo. Mo Green for Vitasa Night. Punch of Fire. Azam TV, TV bora kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki, Kusini na Kati. Ibrahim, ulionekana Mexico.
Sio mchezo.
Kuna watu wanakutafuta.
Mimi niko tayari muda wote.
Kweli Ibra?
Ya.
Ukipewa pambano mwezi ujao utapanda?
Hata leo hii.
Oh, bwana, huyu jamaa sio poa huyu.
Kiambiwa kabla Mandonga nipande mimi napanda.
Akikosekana mtu unaingia hapo.
Ya.
Haya. Magambo naona ameenda kutafuta nguvu, anaenda chini.
no.
Yeye naona tena leo naona Misumali leo anacheza kiakili sana, sio kama siku zote anatumia akili nyingi. Naona kashamuona Magambo kwamba sio mtu mzuri naye, kwa hiyo lazima uchekeze kwa umakini sana. Naona leo kwa Misumali naona kabisa footwork ipo, anamchambua Magambo, kwa hiyo mchezo unakuwa ni mzuri.
Na anajua endapo kama akisema asimame ashindane na Magambo itakuwa ni hatari kwake. So salama yake ni kupiga kwenye motion kama hivyo, muda mwingine anatembea ili kumfanya Magambo asiwe anatupa zile punching zake ambazo zimekuwa na nguvu sana.
Haya.
Na Misumali anatumia gadi ya macho sana.
Sukuma ngumi. Bado anatafutana hapa. Sukuma easy shot. Bado wamekaa anaangaliana. Na unaweza kuona kabisa japo ngumi inaweza kawa isimpate Misumali, lakini ule uzito ile ngumi unamuona hataki ipangua, anarudi.
Naam. Naam.
Ya. Magambo anaonekana ana nguvu.
Bado wanasukumana, kila mmoja akijaribu kuangalia ubora wa mwenzake, lakini bado sioni body punch. Amerudi tena nyuma Misumali, aendi katika mchezo ambao alikuwa ameucheza round iliyopita, lakini Magambo yeye kwake ni kwenye sura tu, haangalii sehemu nyingine yoyote ambayo inaweza ikamtengenezea ushindi.
Yes, ni kwa sababu kwa height yake, kwa hiyo reach advantage ambayo yuko nayo imekuwa ni rahisi kuweza kukipata kichwa cha Misumali. Ndio maana amekuwa focus yake ni head shots ama head punches, tofauti na namna ambavyo pengine ungeweza kudhani kwamba apige body punches nyingi sana. So mpaka sasa bado Magambo ameendelea kuwa comfortable kucheza kwenye range ambayo opponent wake amekubali kuwekwa na kumfanya yeye kuwa comfortable. Kila ngumi anayopiga anapiga kama ambavyo inamruhusu kwa sababu ya urefu wake.
Naam, shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Shughuli ni ya moto, tutaweza kuona kile ambacho kinajitokeza, lakini mpaka hivi sasa anakula ngumi, anapiga nyingine pale Magambo, anapiga pale Misumali, ameamua kupeleka kota kota, zimeenda kota kota kadhaa.
Kengele imemwokoa. Sura inaonyesha kuna punches fulani zimetua na zimemsumbua kidogo, na hii ilikuwa ni big left ambayo ilitua.
Ya. Ya.
Lakini vile vile tuko na sio wengine bali ni Simba Grace, na vile vile tu kwamba pambano kwa upande wa gloves zimetolewa na sio wengine bali ni Just Fit.
Ya, akapiga light counter, akapiga counter, ilikuwa ni counter hiyo. Kapiga vizuri, kapiga namba kati, kapiga combination kama 4 hivi, kama 5, 6,
Sawa sawa kabisa, mikono juu.
7, kapiga. Ndio hicho kinachompa Misumali sana kupata tabu sana.
Haya, piga jab, sukuma nyingine pale.
Yo, left hook nzuri imenasa.
Kumaliza tu ndio kuna kwa shughuli.
Ya, Magambo naona gadi imezidi kupaa kwa juu sana, ndio inaweza kampelekea sione akapoteza fight.
Misumali, mashabiki wa Morogoro wanapiga kelele, Misumali, Misumali, piga Misumali. Misumali anakwenda, ameingia ndani sasa Misumali. Misumali.
Naona kabisa Magambo jabu imepotea, lakini anazidi kusonga mbele.
Nimeamini Ibra alivyosema kwamba huyu jamaa ana pumzi. Sasa nimeona Misumali kuna kitu alikuwa akipate, ila pumzi imekata, imemfanya arudi katika hali ya kawaida kutafuta tena pumzi.
Ya. Ya.
Magambo yuko pale pale tu pa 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 pa.
Ya, na Misumali kwamba ile jebu yake la kwanza kwa inaingia sasa hivi ingia kashakuwa umakini zaidi. Kwa hiyo anapiga kama snap. Na hiyo ndio inamfuatia sometimes na kwamba vile anakuwa analalia mbele kule kule, kwa anashindwa kurudisha mkono sharp sharp haraka imadi kwa hiyo kurudisha kwenye ulinzi. Kila kabisa ile Misumali ana relax kwamba anacheza ngumi.
Shughuli ni ya moto kwelikweli.
Ya.
Na nimependa namna ambavyo Misumali amekuwa akitumia mapana ya ulingo, amekuwa asimami.
Ya.
Footwork yake imemsaidia kumtembeza na kupunguza hiyo power ya Magambo ambayo pengine kama angesema awe anasimama ku exchange punches ingeweza kuwa hatari kwake.
Ya. Piga right left hook uppercut. Nzuri sana.
Anapeleka
Magambo naona sasa hivi kashaanza kurudi kidogo nyuma na moja moja, lakini sio mchezo.
Ibra mweziona, unasema hapa kati za Misumali zimekuwa zina faida.
Ya nzuri na uppercut na left hook. Naona hajapata nafasi ya kupata kufanya hicho kitendo, lakini oh, nzuri sana.
Two punches combination nzuri.
Ina maana kwamba target yake iko vizuri kwa sababu namuona anaangalia chini na anapata.
Ile ilikuwa ni technique kwa sababu unaangalia chini lakini unamwangalia juu.
Hiyo ni unamdanganya kwa macho. Sasa unaweza kumdanganya kwa mwili, unamdanganya kwa macho pia.
Mdanganya kwa macho ya. Ya, piga nzuri combination lakini
Combination nzuri. Nimependa namna ambavyo Misumali kwenye hii round amekuwa bora sana kwenye combination. Amekuwa apigi ngumi moja moja, apiga ngumi kuanzia mbili na kuendelea na zote zinakuwa landed kwenye target.
ya. Ya, akipata nafasi anatumia pale pale. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri.
Magambo anazidi kumtafuta Misumali, Misumali mikono imerudi. Ameshagundua kwamba ukishashambulia unakuja kushambuliwa. Kwa hiyo nitulize ili raundi ikiisha nirudi tena. Anamwambia Magambo bado wewe.
Ya.
Na ukiangalia hizi combinations ambazo Misumali anapiga ni kama zinamlimit na kumlazimisha Magambo mara nyingi awe kwenye defensive zaidi. Mikono inakuwa kwenye gari kwa sababu ya combination ambazo Misumali amekuwa akizipeleka na kufika kwenye target.
Shughuli ni ya moto. Mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Haya.
Oh.
Piga ngumi nyingine.
Na Magambo
Mwisho wa round ya tano.
sio mchezo.
Farmers Success, lakini wamekuletea boxing kupitia Mo Green
Na hii ilikuwa ni left ambayo ilikaribia kumpelekea matatizo kwa
Ni ngumi ambazo zimeingia.
International
Magambo.
Ya.
Sports Promotion, tukiwa nao leo sio
Imekuwa ni round ambayo nimependa namna ambavyo Misumali ameanza kukusanya zile ngumi zake moja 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 na kuziweka pamoja.
Simba Grease, bila kusahau Just Fit, na tukiwa tunauza live kupitia
Amekuwa akitumia combinations nyingi ambazo kwenye hii round zimemlazimisha Magambo muda mwingi awe kwenye naam.
Namna
Out of the ring, round ya sita na ya mwisho.
Raundi ya mwisho.
Round ni 8, kumradhi.
Au ni raundi ya 8.
Pia ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo nimeona Misumali amekuwa akifanya kwa ubora
na
ni mobility ya I mean, uwepesi wa sehemu yake ya juu ya mwili. Amekuwa mzuri kwenye kupisha punches.
ya nimebaki pisha.
Amekuwa atumii gari ya juu lakini mwili wake uko mobile. Ile mobility ya sehemu ya juu imekuwa ikimrahisisha yeye kuweza kupisha punches nyingi ambazo ana slip punches vizuri sana za Magambo.
Ya. Hiyo naambia kiuno kinafanya kazi. Kwa hiyo yani na kote anaweza kadance kufanya chochote kifaka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri.
Ametrain vyema sana hii sehemu ya juu ya mwili wake kupisha punches kama hivi.
Ya. Ya.
Nadhani leo shughuli ina raha yake. Tunaona jinsi ngumi zinavyotembea, tumeona jinsi wanavyogusana, lakini kikubwa zaidi ni jinsi gani nani anafanya nini.
Ya, naona kabisa ya naona kabisa Misumali kwamba
Unaona hiyo upper body movement za Misumali ziko superb kabisa.
ziko vizuri. Ya, kilala akipisha ngumi ikipita anarudi na maamuzi, anakuwa na maamuzi ya haraka, ninachokipenda kwamba kwa Misumali anakuwa na maamuzi ya haraka, akipisha ngumi lazima apige ngumi. Hiyo ni nzuri kwa bondia, inakuwa nzuri sana.
Haya.
Akislip kama hivyo amekuwa mepesi kurudi na counter.
Ya.
Pambano ni raundi 8 Ibra na Aidan, na unapoweza kuangalia hii ni raundi ya 6.
Naam.
Ukiangalia Misumali nimeweza kuangalia ameweza kuchangamka katika raundi 3 zilizopita. Raundi 2, hii nadhani ya 3.
Yes.
Akiweza kuingia zaidi na kumfanya Magambo awe uncomfortable. Anaingia ndani. Magambo
Na Misumali kashamgundua kwamba akiingia ndani Magambo anakuwa ana yani mikono yake ni mirefu sana, kwa hiyo anashindwa kupiga ngumi pale.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana akipiga ya tunapiga combination 3 4, Magambo akaja kushtuka, Misumali kashaondoka tayari.
Naam. Imekuwa haifunguki sawa sawa. Amekuwa mjanja sana Misumali, akiingia kwenye zone ya kupigana anapiga ngumi kuanzia mbili combination. Then anatoka kwa haraka ili kuondoa fursa kwa Magambo kuweza kufanya counter punching.
Ya.
Shughuli ni ya moto kweli kweli. Sukuma ngumi, sukuma ngumi na kwepa. Misumali yuko comfortable kweli kweli. Misumali Ni yule ambaye katika zile siku ambazo ana ubora wake, leo hii namuona yupo katika ule ubora wake.
Naam. Na anavutiwa mno, navutiwa mno na hiyo upper body movement ya mwili wake.
Sijui kama atazimaliza.
Hii sehemu ya juu ya mwili ya kiuno kwenda juu imekuwa ina move vyema, kwa amekuwa ana slip punches vizuri tena anarudi na counter vyema sana. Nimependa sana namna ametrain mwili wake wa juu.
Haya, bado anasukuma moja kwa moja, jamaa watazamaji, kupitia Azam TV.
Yuko vizuri.
Punches of Fire. Manake leo kuna makonde tofauti tofauti kutoka kwa mabondia tofauti tofauti.
Naam, punches of fire.
Burudani inazidi kusogea. Anasukuma ngumi, Misumali ana search. Wapi niende? Nitafute body, nipige juu. Anapeleka pale hook. Magambo anaiona. Bado anamtafuta. Anatisha kwenye body. Amerudi kule kwenye eneo ambalo ni pendwa kwa Magambo. Naam, round imekamilika hiyo tu.
Ni mwisho wa raundi ya sita Kumbuka kwamba inaenda mpaka
Haya bwana, anasema Hassan Ahmed Mvula anakuambiaga kipato leta majivuno.
Amekubali kuwekwa mbali na Magambo, lakini amefanikiwa pia baadhi ya nyakati kuweza kutumia urefu wa opponent wake dhidi yake yeye mwenyewe.
Green International Sports Promotion chini Mo Green International hiyo ni Farmers Success, lakini tuko nao sio wengine bali ni Robi Lwaga Pharmacy, lakini vile vile tuko nao Certificate pamoja na Simba Grease, tukiwa tunaenda live kupitia
Amekuwa akiingia umbali wa karibu, anapoingia ndani anapiga combination ambazo zinamlimit Magambo ambaye amekuwa sio mzuri kwenye kuikunjua mikono yake. Wakiwa alianza nao wakati fight inaanza.
Misumali anapishana naye pale pale, anapiga counter.
round ya saba.
Kwa hiyo Magambo angebadilika toka kama raundi ya kwanza ingekuwa nzuri, mchezo ungekuwa mzuri.
Haya, raundi ya 7. Nani kabadilika? Nini tutakiona? Tunaendelea kushuhudia. Ibrahim Class pamoja na Idani Mimila tupo nao pamoja hapa wakileta uchambuzi. Hii ni Punches of Fire ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro. Pambano hili likiwa ni la tatu kwa siku ya leo,
Na
lakini bado utamu unasogea. Misumali
Hivi Misumali ni kilo sawa na Twaha?
ni kilo moja
huwa anacheza kwenye middle na super middle.
76 anacheza.
Yeah.
Mimi naomba niulize swali la kizushi. Hivi kwa nini mabondia wa Morogoro huwa wasemi Twaha tunamtaka Twaha?
Hawasemi.
Wao waseme kwa tunamtaka Twaha kwa nini?
No, Misumali ashaye kusema, nakumbuka fight yake ya mwezi wa tatu. Mara baada ya kushinda ile fight alizungumza namtaka Twaha, aliongea Misumali.
Lakini nadhani ule ubora ambao alikuwa nao Misumali mwanzoni alivyoonekana baada ya kurudi kwenye ngumi, ulionekana kwamba angekuwa vizuri, lakini alienda akacheza pambano lingine, akucheza katika kiwango, na nadhani wengi wakaona tu ni maneno ya kujipa promo ili aweze kuprove kwamba anataka kucheza na Twaha Misumali.
Naam. Naam.
Ni lazima aende akapitie sehemu nyingi. Kwanza aanze na Dula, au aende akatafute kwa Kidunda,
Lakini anaweza akacheza.
au aende kwa Kamaka, kwa sababu Maokola alilala
Ya. Lakini mimi anastahili akacheza. Kama promoter anasikia anaweza kaandaa fight ikawa nzuri Morogoro kwa Morogoro. Inakuwa nzuri.
kabisa, wanakuza kwa kiasi chake.
Ya.
Sukuma ngumi nyingine, Misumali anajipatia
Yes, na amekuwa bora kwenye combination.
Ya.
Ukiangalia kwenye hii fight Magambo hajawa bora kwenye combination, lakini Misumali ambaye anapoingia kwenye range ya kupiga amekuwa apigi ngumi moja, ngumi mbili mpaka tatu, tena anatoka kwa haraka kwenye punching range kwenda ku keep your distance kama hivyo na kutembea.
Ya, naona kila kipiga counter inanasa kwa sababu anakamata ngumi anapiga, anakamata ngumi anapiga, ile ni nzuri. Ndio maana sometimes inampatia Magambo kuto kutoa mikono kwa muda mwingine. Na Magambo zikipata mbili tatu anakuwa na sizi kidogo katika kutoaji wa mikono. Kwa hiyo ni nzuri namchanganya Magambo, kwa hiyo anashinda mpaka sometimes maamuzi yanakuwa madogo.
na
Kwa hiyo Misumali anaenda vizuri, anatembea footwork, anakata lingi huku na huku, kwa hiyo ni nzuri, ni nzuri.
haya,
Ya.
anaweka guard Magambo, lakini bado ngumi inapita.
Ya. Piga counter nzuri. Na ukiangalia Misumali kapiga counter nyingi sana kwa Magambo.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimevutiwa na Misumali, anapo step kuingia ndani, anaingia kwa kipunch, either na jab au ngumi yoyote ambayo inamfanya Magambo kutokuwa bora kwenye kucounter.
Na vile vile Misumali angetafuta ajaribu kutafuta zali moja, ascore, ajaribu kumforce hata kama dakika moja hivi. Amforce Magambo ndani afu aone anaweza kupata matokeo mapema.
Shughuli inaweza ya mtu akalamba canvas.
Ikaisha ya. Lakini sijajua upepo wake anaofikiria vipi. Lakini angetest kwanza kuingia mbele moja kwa moja asirudi nyuma.
Piga ngumi nyingi,
Kidogo mechi kwa Magambo ingekuwa ngumu, lakini tuendelee kuangalia mchezo wa ngumi. Azam burudani kwa wote.
shughuli ya moto inaendelea.
Mambo tunaendelea.
Ni mwisho
Bakari Champion anatoa burudani aina yake.
Sio mchezo.
Tumezungumza kwa muda mrefu na tumeona upande ambao umekuwa bora zaidi kwa yeye Misumali.
wao wameweza kuandaa pambano hili usiku huu, lakini ikirushwa live kupitia Azam TV.
Magambo Nini kinamuondoa katika ubora alioanza nao raundi ya kwanza na ya pili?
Magambo anaweza kusema kwamba kilichomuondoa ubora kwa sababu yani kama kashaingia hofu fulani kwamba mimi nikipiga ngumi, kwa hiyo mchezo ni mzuri.
Champion huyo bwana. Haya, anaambia pambaneni sasa. Shughuli box. Magambo piga jab. Misumali anatembea. Hapa leo tutaona kupigana kwa sababu kila mtu anatafuta cha kwake. Magambo anatafuta, Misumali anataka kutafuta Misumali kile cha Ibra alichosema kwamba ajaribu japo kwa sekunde moja, amini kwa dakika moja aweze kuforce. Peleka Misumali kwenye kamba. Imekuwa ikimuondolea timing sana ile protector yake. Kila akipiga ngumi lazima ashike kiuno kurudisha protector juu. Kwa hiyo ule uondo tunakuwa unakatishwa katikati.
Naam.
Bado Magambo anatafuta, anapiga ngumi zake slow sana, ingawa Aidan ameniambia zina nguvu, imekuwa azimpi faida kwa sababu kukutana na bondia ambaye ni mjanja. Yeye akileta moja, yeye anarudisha mbili.
Yes, na amekuwa asimami. Unajua yani ukiwa unapigana na mtu ambaye ana nguvu kama hivi.
Piga combination pale Misumali. Magambo sasa mikono imekaa juu, yeye haisogei tena. Piga, lakini guard ilikuwa imekaa sehemu yake. Peleka ngumi na Misumali ana punch.
Na ningekuwa napiga punch kwa kuingia ndani ingekuwa nzuri zaidi.
Piga combination. Sasa kile alichoona, oh!
Nilisema kitu kama hicho tayari.
Oh! Oh! Anahesabu champion. Anahesabu Bakari champion, angalia hapo atakavyomaliza, angalia atakavyomaliza, asema box, nenda huko vizuri. Shughuli inaendelea.
Ndio kile kwa sababu kwamba Misumali akijaribu kuforce kama sekunde ngapi ndani anaweza kupata matokeo mazuri.
Ndio. Kabisa. Peleka ngumi nyingine. Bado wanatembea. Peleka nyingine, peleka Magambo. Magambo ana guard kabisa. Misumali anashindwa kumalizia. Ameshindwa kumalizia kwa nini?
Ameshindwa kufanya follow up.
Lakini kile alichokizungumza muda mrefu kwamba umeona Magambo akiguswa tumboni jinsi anavyoinama.
Naam.
Tena tumbo lake ni bovu.
Yeah. Kwa sababu kainama zaidi ya mara mbili akiguswa tumboni kwa ngumi nzuri. Angalia.
Na Misumali kabisa kidogo upepo wake kidogo hauko vizuri.
Ndio.
Ingekuwa uko vizuri angeendelea kuforce ili apate ushindi wa mezani.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa vizuri. Kwa hiyo naye kidogo anacheza na upepo wake kwamba bwana nisije nikaforce ikanirudia mimi. Na wanawake kwamba nisha score mpaka sasa hivi, kwa hiyo haina haja, haina haraka. Oh.
Yo! Misumali anashindwa kwenda
Anashindwa kufanya follow
Misumali anashindwa
kumalizia.
up.
kumaliza, Misumali anashindwa kumaliza.
Anashindwa kufanya follow up.
Misumali anaikosa knockout hapa.
Anashindwa kumaliza.
Kweli upepo umekwisha. Misumali nini Misumali?
Nafikiri amekuwa na tahadhari kubwa sana.
Tahadhari wapi tayari Magambo kalegea.
Tahadhari kubwa sana kwake. Tahadhari sana kubwa kwake. Ndio maana amekuwa muoga kufanya follow up.
Haya, Misumali anapeleka nyingine, anarudi. Mimi sidhani tahadhari, upepo unakata kwa Misumali.
Upepo unamsumbua Misumali.
Sio tahadhari, ni upepo unamuondoa.
Kwa sababu hizo ni technique ambazo bila tumia bondia mara moja sana haraka, yani ukishamtoka yumba ni umalize pale pale.
Yeah.
Lakini Misumali naona ashindwa kumaliza kwa sababu yeye mwenyewe anajijua yuko vipi.
Kwa sababu ni mara mbili mzee wa Mexico amezungumza hiyo na nimeona kabisa yani kwamba Magambo tukirudia slow utaona mikono yake ilikuwa imekubali imekaa chini kwamba anasubiri ngumi nyingine aweze kumaliziwa. Zungumzaje? Na hizi ndio highlight hizo ambazo tumeziona. Angalia.
Aliingia na jab.
Aha.
Ilikuwa ni combination zaidi ya ngumi tatu, yes.
Hiyo ya kwanza hiyo. Aha. Ndio ile ya kwanza hiyo.
Naam. Ilikuwa
Bado ile ya engo nyingine ambayo tulikuwa tunaizungumzia sasa mwishoni.
yes, na hii ndio ambayo tuliamini pengine angeweza kufanya follow up na kwenda kufanya finishing, lakini
Hiyo hapo. Angalia, angalia alivyokuwa Magambo baada ya kupiga ile ngumi. Angalia. Angalia. Angalia.
akamwacha
Pale
Akamwachia yeye akarudi.
ka recover.
kwa sababu refa hajaingia pale, ibidi pale akimbilie fast amalize pambano. Yeye Magambo nani Misumali. Kwa hiyo refa pale alikuwa hajastopisha.
Nafikiri endapo kama Misumali angekuwa na tanki ambayo liko full la upepo, lakini pia angekuwa finisher mzuri, hii ilikuwa ni fight ambayo kulikuwa kuna fursa ya kushuhudia knockout, kwa sababu tayari Magambo kwenye hizi raundi mbili alikuwa amekubali kwa sababu ya combinations ambazo Misumali alikuwa akizitumia dhidi yake, na nyingi zilikuwa effective kama hivi.
Ya. Leo ya.
Mona MC Wasiwasi Mabulambo tayari amepanda ulingoni, tusikie matokeo haya yanahesabiwaje.
Judge namba 1, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 77 kwa 74. Judge namba 2, Judge Rajabu Mhamila, yeye ametoa point 77 kwa 74. Judge namba 3, Judge Muhammad Mgazwa, yeye ametoa point 77 kwa 74. Na mshindi wetu kutokana na majaji wote watatu ni kutokea Red Kudu Juma Misumali.